Jambo. Mimi ni Daktari Smith.
Na mimi ni Neema.
Leo tutazungumzia vipimo vya matibabu.
Aina za vipimo vya matibabu.
Kuna vipimo vingi. Kwa mfano, kipimo cha damu, mkojo, choo, X-ray na scan.
Daktari atakuelezea kama unahitaji kipimo, ni kipimo gani, na sababu ya kukifanya. Unaweza kuuliza maswali wakati wowote. Kama Kiingereza ni ngumu, unaweza kuomba mkalimani. Wakalimani ni bure. Mifumo ya afya ni tofauti. Nilipofika Australia kwa mara ya kwanza, mfumo wa afya ulikuwa tofauti na ulikuwa unachanganya. Katika baadhi ya nchi, madaktari hutoa dawa kwanza. Nchini Australia, mara nyingi madaktari hufanya vipimo kwanza. Nilikuja kujua kuwa huu ni mfumo tofauti tu. Lengo ni lile lile kila mahali: kukusaidia ujisikie vizuri na uwe na afya njema. Matatizo mengi ya afya yanaweza kufanana. Wakati mwingine, vipimo humsaidia daktari kupata tatizo halisi.
Si kila mara madaktari wanahitaji kufanya vipimo. Lakini wakati mwingine, vipimo humsaidia daktari kuelewa tatizo lako la afya. Vipimo vinaweza kumsaidia daktari kuchagua matibabu sahihi. Hii inakusaidia kupata matunzo bora. Kama daktari wako akiomba ufanye kipimo, ni kwa ajili ya kukusaidia upate matunzo yanayofaa. Ni muhimu kukamilisha kipimo chako.
Kama una maswali, muulize daktari au muuguzi wako. Wapo pale kwa ajili ya kukusaidia. Au unaweza kutazama video yetu inayofuata yenye maswali kutoka kwa jamii yetu.